Online TV.
Siku kadhaa mara baada ya Maalim Seif Sharif Hamad na chama cha ACT Wazalendo kukubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, chama cha wananchi CUF kimeunga mkono hatua ya ACT Wazalendo kukubali kuingia serikalini na kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kwa lengo la kuleta maendeleo na amani miongoni mwa Wazanzibari. Naibu Katibu Mkuu wa CUF Zanzibar, Mbaruku Seif Salim, ameeleza hayo katika makao makuu ya CUF Mtendeni mjini Unguja wakati akitoa taarifa ya chama hicho kwa waandishi wa habari. Amesema kitendo cha ACT Wazalendo kukubali kuingia serikalini licha ya awali kudai hawatambui serikali iliyopo madarakani kwa kuyakataa matokeo ya uchaguzi ni ishara kwamba wameangalia zaidi maslahi ya wananchi pamoja na nchi katika swala la amani na maendeleo. Amesema kwa kuwa swala la kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa lipo kikatiba, hawana shaka wala wasiwasi na kuwataka wateule wote kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria CUF, Nadhira Ali Haji, yeye amesema chama hicho kina mshauri Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwashirikisha wadau wote wa kisiasa Zanzibar katika utekelezaji wa mwafaka wa kisiasa kuhusu CUF ambacho ndicho mshiriki mwenza katika kufikia mafanikio ya manufaa na mwafaka ulioasisiwa na vyama vya CCM na CUF mwaka 1999. Amesema katika kufikia malengo endelevu visiwani Zanzibar, CUF imeona ni vyema kupendekeza mambo 7 ikiwemo mapendekezo ya kuanzishwa mfumo wa fidia kwa wahanga waliothibitika kuwa wameathirika na matukio ya kisiasa mwaka huu wa uchaguzi kuanzia mwaka 2001 pamoja na wale wa mwaka 2020, na serikali kuunda tume huru ya uchunguzi juu ya mauaji, wizi na vitendo vya unyanyasaji vilivyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu 2020. Amesema mambo mengine ni vyombo vya dola visitumike katika shughuli za kisiasa, vyama vya siasa kuheshimu katiba na sheria za nchi, na wananchi wawe wastahimilivu na kuchukua hatua za kuimarisha umoja. Aidha, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza na wanachama wa chama hicho mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, aliwapiga dongo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kwa asilimia kubwa kimeonyesha hadharani kupinga muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar.
The fact that I am now in the government. Na hapa naambiwa sasa hivi bendera ya nchi inapepea katika ofisi za ACT Wazalendo. Ukiacha CCM, chama gani nyingine kingine? Kipo kingine?
Hakipo.
Lakini nasema sasa hiki chama kina heshima kubwa kabisa kabisa, na msidhani kwamba wenzetu vyama vingine watafurahi kwa hilo. Dhani kwamba watafurahi, hawawezi wakafurahi hata siku moja.
Kweli.
Sawa sawa. Nasema ndugu zangu, tulijaribu kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa 2010. Bahati mbaya upande wa pili wakati huo niseme hawakuwa na dhamira njema kabisa kabisa. Maana katika pahala mpaka wale waliochangia sana katika kuleta mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa wakasema wao hawajui, wakakanusha hawajui tena wao. Na kwa kweli wenzetu wale Baada ya 2016 dhamira yao ilikuwa huu mfumo usiwepo tena,
Mungu hajasimama nao.
na kama wangekuwa wanaweza kubadilisha sheria tu wangebadilisha, lakini suala la umoja wa kitaifa ukitaka kubadilisha lazima uende kwa wananchi wapigwe kura ya maoni.
Sawa sawa.
Hilo ndio lilowakwamisha. Mimi nawaambieni, wamekwenda kwa uchaguzi huu, wamejitayarisha. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa, hawakujitayarisha hata kidogo serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu walikuwa hawaitaki. Pamoja na faida zote, alikuwa rais katawala nchi hii kwa salama usalimini. Rais gani alipata nafasi hiyo kuliko Dr. Shein? Kwa utulivu, kwa kukubalika na kila mtu.
Hayupo.
Lakini bado Dr. Shein ndugu yangu alizungukwa na watu ambao wanahisi kwamba amani katika nchi, usalama, wanawanyima wao kula. Kwa hivyo wakamzunguka, wakawa wanapiga vita mfumo huu. Kamati kuu moja ambalo limetusukuma ni kufuatilia kauli za Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tangu yuko kwenye kampeni, alipochukua madaraka hajabadilisha kauli
Alhamdulillah.
kwamba yeye, na juzi kasema wazi wazi, yeye ni muumini wa maridhiano ya Wazanzibari.
Allahumma amina. Unamfagilia.
Aliyekuwepo alipatapo kutoa kauli kama hiyo? Hata siku. Lakini akasema yuko pamoja katika kujenga umoja wa kitaifa. Tuache hasama, tuache magomvi, ili nchi yetu nayo ipige hatua za maendeleo. Hakuna sababu yoyote kwa nini Mauritius wameendelea, kwa nini Seychelles wameendelea,
Hong Kong.
kwa nini Singapore wameendelea. Ni kwa sababu wote wananchi wanashughulika kwa maendeleo yao, hakuna figisu figisu.
Ndio.
Kwa hivyo azma ya Rais Mwinyi ni hiyo, na hayo ndio malengo yetu sisi. Hayo ndio nini? Malengo yetu. Malengo yetu na yake
Yana
Mheshimiwa Rais yanaoana. Na kuwepo kwetu na serikali, wanasema we complement each other. Wao wana madhaifu yao katika maeneo ambayo sisi tuko strong, na sisi tuna madhaifu yetu katika maeneo ambao wao wako strong.
wako
Kwa hivyo mkichanganya pamoja mnasonga mbele.
ni kweli.
Kwa hivyo kwa nini tusimpe nafasi Rais Mwinyi? Tumpe nafasi, tumpe nafasi, na sisi tutakuwa pamoja naye, tutakuwa pamoja naye. Na tumeona nyota njema inaonekana alfajiri.
Naam.
Hatua ambazo anazichukua na kusafisha uchafu katika serikali. Nyinyi ni mashahidi, mashahidi, watu huko tumbo moto, kwa sababu kaonesha dhahiri kwamba uchafu wote ni lazima usafishwe, kwamba kuna watu walijifanya ndio wenye Zanzibar, hao ndio waliofanya wao ndio wenye Zanzibar.
Maamuzi yao ndio hayo hayo. Leo hawajijui, hawajitambui. Kwa ujasiri wa rais nani huyu? Kwa nini tusimuunge mkono? Au nataka sisi machafu yaendelee?
Hatutaki.
Hamtaki, hamtaki. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumuunga mkono mwenzetu,
Tayari.
tumuunge mkono mwenzetu kwa hali na mali, tulete mabadiliko katika Zanzibari yetu kwa haraka inavyowezekana kabisa.
Inshallah.
Tumeona hataki ubaguzi, hataki chuki kabisa kabisa. Leo mpaka mawaziri wana ujasiri wa kusema kwamba kwa mfano donda ndugu katika nchi hii ni vitambulisho vya Zanzibari, na hasa masheha, hasa inapofika pahala waziri wa Mwinyi anasema upumbavu huu usite, hatutaki tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.